Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allaha la yandhuru ila suwarikum, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatizami maumbile yenu, haangalii sura zenu, hataki, hana shughuli na kiwiliwili chako. Wa amwalikum, wala Allah subhanahu wa ta'ala hana haja wala haangalii mali yako. Walakin yandhuru ila qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala anatizama katika moyo wako, wa a'malikum, na matendo yako. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho ya kwamba mwanadamu unapoishi katika maisha yako haya ya kidunia, usitizame sura yako wala maumbile yako. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya jibodi lako wala uzuri wako wala umbile lako, wala Allah subhanahu wa ta'ala hana shughuli na mali yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakachotizama ni matendo yako na moyo wako. Kipi unachokifanya na moyo wako umedhamiria kufanya hicho kwa ajili ya nini? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kufanya matendo mema na tuyafanye kwa ikhlasi ndani ya nyoyo zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.